Lissu aliyotangaza nia kuwania urais katika uchaguzi wa mwezi Oktoba alitua katika ardhi ya Tanzania saa 6 na dakika 23 na kupokelewa na viongozi wenzake kabla baadaye kujitokeza katika umati mkubwa wa watu uliofurika katika uwanja wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere kwa ajili ya kumlaki. Ingawa kulikuwa na onyo la jeshi la polisi lililotaka kutowepo kwa mikusanyiko yote ya watu wakati wa ujio wa mwanasiasa huyo anahitaji kuwa na uwezo wa kuthubutu kusema hadharani pasina na woga. Wafuasi na wanachama wa chama hicho walionyesha furaha yao na kumiminika kwa wingi uwanjani. Viongozi mbalimbali kuanzia wale wa kikanda, kitaifa pamoja na wabunge waliomaliza muda wao walikuwa sehemu ya umati huu wakiwa katika sare maarufu ya chama hicho, yaani mavazi aina ya combat, wengine wakiwa wamevalia fulana zenye ujumbe uliomtaja mwanasiasa huyo. Baadhi ya wabunge waliozungumza na idhaa hii muda mchache baada ya Lissu kutua nchini, akiwemo mbunge aliyemaliza muda wake Joseph Mbilinyi, walisema chama hicho sasa kinaleta gia mpya itakayoleta furaha katika siku za usoni.
Nimejisikia kama ambavyo kila mtu anajisikia. I'm very happy, nimefurahi sana na yajayo yanafurahisha.
Asante. Joseph Haule, mbunge wa Mikumi, vipi umekuwa miongoni mwa watu waliokuja kumpokea kiongozi wa chama Tundu Lissu, vipi kwako leo?
Ni furaha kubwa, ni furaha kama unavyosikia na tumefurahi. Tumeona muujiza wa Mungu kwa mtu ambaye tulimuona amepigwa risasi 16, mwili wake ukiwa vibaya sana kule Dodoma. Mmoja kati ya mashahidi ni mimi. Leo namuona anatembea na akiwa amerudi nyumbani salama. Kwetu sisi sifa na utukufu viende kwake Mungu.
Wengi waliokuwepo uwanjani hapo walionekana kushindwa kujizuia kutokana na furaha waliokuwa nayo, huku kukishuhudiwa vituko vya hapa na pale kama vile baadhi yao kupoteza viatu, hali iliyofanya kutembea pekupeku, huku wakiendelea kumshangilia kiongozi wao.
Viatu vimedondoka kutokana na purukushani ya watu ni wengi sana na wanamkubali Mheshimiwa Lissu.
Wewe utarudi pekupeku nyumbani?
Ndatafuta viatu vingine, fedha bado ninayo hapa.
Lissu aliondoka uwanjani hapo na kusindikizwa na msafara wa magari na watembea kwa miguu walioambatana naye hadi makao makuu ya chama hicho eneo la Kinondoni. Jeshi la polisi mara hii walijiweka kando kuingilia msafara huo licha marufuku yao waliotoa mwishoni mwa wiki. Mwanasiasa huyo anarejea nchini tayari kwa ajili ya kujiunga katika mchaka mchaka kuelekea katika uchaguzi mkuu ambao umetangazwa kufanyika siku ya Jumatano ya tarehe 28 Oktoba. Lissu alinusurika katika jaribio la mauaji lililotokea Septemba 27 mwaka 2017 wakati akirejea nyumbani kwake baada ya kuhudhuria vikao vya bunge. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW. Lissu aliyotangaza nia kuwania urais katika uchaguzi wa mwezi Oktoba alitua katika ardhi ya Tanzania saa 6 na dakika 23 na kupokelewa na viongozi wenzake kabla baadaye kujitokeza katika umati mkubwa wa watu uliofurika katika uwanja wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere kwa ajili ya kumlaki. Ingawa kulikuwa na onyo la jeshi la polisi lililotaka kutowepo kwa mikusanyiko yote ya watu wakati wa ujio wa mwanasiasa huyo anahitaji kuwa na uwezo wa kuthubutu kusema hadharani pasina na woga. Wafuasi na wanachama wa chama hicho walionyesha furaha yao na kumiminika kwa wingi uwanjani. Viongozi mbalimbali kuanzia wale wa kikanda, kitaifa pamoja na wabunge waliomaliza muda wao walikuwa sehemu ya umati huu wakiwa katika sare maarufu ya chama hicho, yaani mavazi aina ya combat, wengine wakiwa wamevalia fulana zenye ujumbe uliomtaja mwanasiasa huyo. Baadhi ya wabunge waliozungumza na idhaa hii muda mchache baada ya Lissu kutua nchini, akiwemo mbunge aliyemaliza muda wake Joseph Mbilinyi, walisema chama hicho sasa kinaleta gia mpya itakayoleta furaha katika siku za usoni.
Nimejisikia kama ambavyo kila mtu anajisikia. I'm very happy, nimefurahi sana na yajayo yanafurahisha.
Asante. Joseph Haule, mbunge wa Mikumi, vipi umekuwa miongoni mwa watu waliokuja kumpokea kiongozi wa chama Tundu Lissu, vipi kwako leo?
Ni furaha kubwa, ni furaha kama unavyosikia na tumefurahi. Tumeona muujiza wa Mungu kwa mtu ambaye tulimuona amepigwa risasi 16, mwili wake ukiwa vibaya sana kule Dodoma. Mmoja kati ya mashahidi ni mimi. Leo namuona anatembea na akiwa amerudi nyumbani salama. Kwetu sisi sifa na utukufu viende kwake Mungu.
Wengi waliokuwepo uwanjani hapo walionekana kushindwa kujizuia kutokana na furaha waliokuwa nayo, huku kukishuhudiwa vituko vya hapa na pale kama vile baadhi yao kupoteza viatu, hali iliyofanya kutembea pekupeku, huku wakiendelea kumshangilia kiongozi wao.
Viatu vimedondoka kutokana na purukushani ya watu ni wengi sana na wanamkubali Mheshimiwa Lissu.
Wewe utarudi pekupeku nyumbani?
Ndatafuta viatu vingine, fedha bado ninayo hapa.
Lissu aliondoka uwanjani hapo na kusindikizwa na msafara wa magari na watembea kwa miguu walioambatana naye hadi makao makuu ya chama hicho eneo la Kinondoni.
Jeshi la polisi mara hii walijiweka kando kuingilia msafara huo licha marufuku yao waliotoa mwishoni mwa wiki. Mwanasiasa huyo anarejea nchini tayari kwa ajili ya kujiunga katika mchaka mchaka kuelekea katika uchaguzi mkuu.